Alikuwa tu peke yake kwa mtaa.
Maurine Adhiambo ni mwingi wa masikitiko anapoeleza ujaili aliyotendewa mwanawe wa kuuawa kinyama na mwili wake kutupwa. Cheryl Akinyi alikutana na mauti yake akiwa nyumbani kwao alikolewa mamake mzazi usiku wa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu. Kisirani kilianza mara ya kwanza aliponajisiwa na mtu ambaye alimfahamu kama rafiki ya familia yao.
Kienda kwa shoko, alikaa huko sana. Alikuja kitu kama saa 2 usiku.
Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu, mama na mwanawe walifika kotini jinsi walivyoelezwa na walirudi nyumbani kusubiri mwelekeo wa sheria. Kesho yake tarehe 31, marehemu alitoka shuleni kama kawaida, na baada ya mankuli ya jioni, familia ya Maurine walielekea kulala. Usiku wa manane, Maurine aliamshwa na mumewe kumletea maji ya kunywa alipogundua kwamba lango la nyumba walimolala wanawe wawili lilikuwa wazi. Uchungu wa mama ulimuingia alipogundua kuwa mtoto wake mmoja tu ndiye aliyebaki akilala ilhali Cheryl hakuwepo chumbani. Safari ya kumtafuta mwanawe ikaanza usiku huo.
Nikapigia baba yangu simu kama Cheryl ako huko. Kaniambia hajaona Cheryl. Nilianza kulia.
Baada ya kumtafuta usiku kucha, wakaupata mwili wa Cheryl kwenye mtaro karibu na shamba lao.
Nikiangalia huko naona Cheryl kama ameshakufa.
Matokeo ya upasuaji wa maiti yalionyesha kuwa marehemu alipoteza maisha kwa kupata mshtuko wa moyo maarufu cardiac arrest. Lakini hawajaamini matokeo hayo, wanasubiria uchunguzi wa polisi kuhusu kilichosababisha kifo cha Cheryl. Mshukiwa mkuu wa unajisi amekuwa katika rumande tangu alipokamatwa na polisi. Kesi itasikizwa tena tarehe 28 mwezi huu. Vyombo vya usalama katika nchi ya Kenya ambao vinahakikisha kwamba kila mja pasi ya umri, pasi ya kabila na pasi ya maeneo ambao wanatoka wanaweza kupata haki. Kazi ipo kwenu. Nikiripotia Nipashe kutoka eneo la Ujwanga, eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, niite Kasim Mwalimu Adinasi.